Na haya majanga haya tunayoongelea sisi tunasema ni majanga ya kijamii au ya kiuchumi, social and economic contingencies. Na majanga haya bahati nzuri kabisa yameainishwa. Ukiangalia Convention, ILO Convention namba 102 imeainisha maeneo 9 ambayo yanaweza kuleta majanga: uzee, ulemavu, urithi, ugonjwa, matibabu, kuumia kazini, uzazi, ukosefu wa ajira. Ndio maeneo ambayo Convention 102 imeyaeleza vizuri sana. Sasa matokeo ya majanga haya ni kipato kuporomoka au kuondoka kabisa. Kwa hicho kipato tunakikinga, tunakilinda. Kwa hiyo ni mfumo ambao unalinda kipato cha mwananchi.
Michango ya wafanyakazi ya vyombo vya habari, sisi sasa tuanze kuwa vinara, iweze kuweza kuwasilishwa NSSF kwa wakati.
Kwanza tunataka kuconsolidate huduma zetu mwanachama azipate sehemu moja. Maana yake ni kwamba mwanachama au mdau yoyote wa NSSF ataingia pale, ataweza kupata huduma za kidijitali. Katika lango hilo la huduma za NSSF anaweza kuingia mwajiri, mwanachama, lakini kuna wale wateja wanataka kununua majengo, viwanja na kadhalika, wataingia hapo. Kuna wateja wetu wanapita daraja la Nyerere pale Kigamboni, wataingia hapo. Wanachama wetu pia wanapata huduma la fao la matibabu au almaarufu SHIP.